Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba amesema maziwa ya Singidani na Kindai yamependekezwa kulindwa na kuhifadhiwa baada ya kubainika yapo hatarini kutoweka kutokana na shughuli za kibinadamu. Makamba ametoa kauli hiyo Agosti 20 baada ya kuyatembelea na kujionea namna ambavyo yanavyoharibiwa kutokana na kutumika isivyo, ikiwemo kuvuna chumvi.
Kwanza, kama unavyojua, tumeanza ziara. Ziara hii ni ya mikoa karibu 19 ambayo tutaifanya kwa awamu tatu. Awamu hii ya kwanza ina mikoa 6 na leo tumeanza mkoa wa Singida. Na madhumuni makubwa ya ziara hii ni kutazama, kutathmini na kuzungumza na viongozi na wananchi na kuona maeneo ambayo yanapendekezwa kuhifadhiwa kwa mujibu wa sheria ya mazingira. Kwa hiyo katika mkoa wa Singida kuna maeneo kadhaa yamependekezwa na kila halmashauri, na hapa manispaa ya Singida maeneo makubwa mawili yaliyopendekezwa ni ziwa Kindai na ziwa Singidani, kutokana na umuhimu wake kwa mandhari ya mji, kwa uchumi wa mji wa Singida, kwa ustawi wa watu wa Singida. Dhamira yetu sio kulazimisha uhifadhi. Uhifadhi lazima upate ridhaa ya wananchi ili uweze kuwa rahisi zaidi kuliko uhifadhi wa kusimamiwa na wanamgambo na polisi na kuvunjiana nyumba na kadhalika. Kwa sisi tumefurahi sana kwamba watu wa Singida wameonyesha utashi, wameonyesha uwezo, wameonyesha utayari hasa katika maeneo haya. Kwa hatua inafuata ni sisi kuanza mchakato wa kutangaza maeneo haya kwenye gazeti la serikali kwa mujibu wa kifungu cha 51 cha sheria ya mazingira. Na baada ya hapo hiyo GN au tangazo la serikali litatoa utaratibu wa uhifadhi wa eneo hili na miti itakayopandwa kuzunguka eneo hili, makatazo mbalimbali yatakayotolewa, ikiwemo kuzuia makatazo ya kuzuia mikondo inayoingiza maji katika haya maziwa itapigwa marufuku, na kutengeneza makosa mapya ambayo yatatokana na uharibifu wa mazingira wa maziwa haya. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba tukichukua hatua hizo tutakuwa tumetoa mchango mkubwa sana kwa uchumi wa Singida, kwa mandhari ya Singida, kwa maendeleo ya Singida.
Mkuu wa wilaya wa Singida mjini Mhandisi Pascas Muragili amesema wamefarijika na ujio wa Makamba na kwamba hivi sasa watasimamia kwa ufanisi maziwa hayo kwani watakuwa na sheria.
Labda nianze kwa kusema tu sisi tumefarijika sana kwa ujio wa Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hiyo ni hatua mojawapo ya kutuhakikishia kwamba sasa kile tulichokuwa tukikiomba kwa muda mrefu ili tuweze kuhifadhi maeneo hayo kinaenda kukamilika. Kwa sababu ujio wa Mheshimiwa Waziri inatuonyesha kwamba sasa itakuja sheria maalum kwa ajili ya utunzaji wa bonde hili. Na imekuwa ni muda mrefu sana maeneo katika maziwa yetu haya mawili yamekuwa yakiharibiwa na shughuli mbalimbali. Na ukiangalia kwamba tulikuwa tunakosa nguvu za kisheria za kuweza kusimamia uhifadhi wa maeneo husika. Sasa nguvu inakuja. Na niombe tu chukue nafasi hii pia kuweza kuambia wananchi tuanze kujenga utamaduni wa kutunza vyanzo vyetu vya maji yanayokuja katika maziwa haya mawili, Singidani na Kindai. Na tusisubiri mpaka sheria ije tuanze kutekeleza. Ni vyema tuwe na utamaduni wa kuanza kutekeleza kuanzia sasa hivi, itatuepusha kuingia kwenye migogoro ambayo sio ya lazima. Lakini wote tumeona na tunaona ziwa letu lilivyo, ni mbali na kutunza mazingira, lakini kivutio kikubwa sana katika mji wetu wa Singida. Hatuna sehemu nyingine ambayo tukajivunia zaidi ya vyanzo maziwa yetu haya mawili. Ni sehemu nzuri sana kuvutia watu kuja kuangalia, na tunao mpango endelevu wa kuhakikisha kwamba maeneo haya sasa yanatunzwa na yanakuwa yanavutia watu wengi kuja kama sehemu za utalii na sehemu za kuja kupumzika.
Makamba yupo katika ziara ya kutembelea mikoa mbalimbali kwa ajili ya kutathmini na kukagua maeneo nyeti ambayo yanahitaji kuhifadhiwa kutokana na changamoto yanayoikabili.